Bwana Yesu asifiwe. Atabiri huyu mama apone. Atabiri huyu mama afunguliwe. Atabiri huyu mama akuwe salama. Atabiri huyu mama apate upako na kibali ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema Bwana Yesu, aliyeroga mama huyu amwachilie. Aliyeroga mama huyu amwachilie. Aliyeroga mama huyu anayemtesa amwachilie kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, nyoka, uchawi naisambaratisha. Inua mikono yako. Yoyote aliyepiga kwenu na uchawi, ninatuma moto ipige kwao pia uchawi kwa jina la Yesu. Yoyote aliyepiga wazazi wako na uchawi, naye apigwe kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekuinukia akasema utateseka, natabiri kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyekuchimbia kaburi uingie, hiyo kaburi alichimba ingie mwenyewe. Yoyote alikuombea ukufe mapema, atangulie. Mwanangu, kuna watu walipeleka historia mbaya kwenu. Wacha ile historia mbaya igeuke ikuwe mbaya kwao, wewe usaidike kwa jina la Yesu. Yule mtu ambaye Roho Mungu anasema kwamba mtu yote ambaye anaenda kwa njia za uchawi kukumaliza, hata kumaliza kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la come out. Come out. Come out. Kunywa moto wa Yesu kimbie. Kunywa moto wa Yesu kimbie. Kunywa moto wa Yesu. In the mighty name of Jesus. Mnamwachilia leo. Mnamwachilia leo. Mnamwachilia leo. Leo mnamwachilia. Chukua virago. Chukua virago. Chukua mizigo yenu. Leo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo yenu. Nilipokuwa nikiomba, mtoto huyu ameteseka ya kutosha. Kama ni kuhangaika amehangaika. Wanada wale mko hapa. Ninapowaombea, amini Yesu Kristo. Mimi ni mwanadamu, naweza tenda dhambi, lakini nina neema ya uponyaji. Mungu akapeana kila mtu kibali yake tofauti. Yesu akasema huyu na akuwe mchungaji, huyu na akuwe nabii, huyu na akuwe evangelist, huyu na akuwe mtume. Na Yesu akampa mtume na manabii, akawapa nguvu za kufukuza mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, hatuwezi tukapendwa tunapoondoa mapepo. Tukiyaondoa mapepo, wanasema tunawaondoa mapepo na mapepo tulio nayo. Mwanangu, nikiwa na mapepo, Mungu unipepete kama ngano. Unapoona unaambiwa usiende hiyo kanisa, chunguza anayekuambia. Kuna vitu vyake uliviombea vikakufa mahali, so anakuambia usiende kwenye maombi. Mwanangu, nimeombea wachungaji wengi kwa hii nyumba, lakini walinigeuka wakanitandika, wakanisema baya. Mwanangu, hata wakisema baya kwangu, omba Yesu akusaidie huko mbele. Kuna nyungu inapasuka Ukambani, kuna nyungu inapasuka Kisii, kuna nyungu inapasuka Western, kuna nyungu inapasuka kila mahali, na sipasuke katika jina la Yesu. Yoyote alikuchimbia kaburi aingie mwenyewe. Na nataka kuwatuma leo, na sina msamaha hii idea not. Leo nakutuma mahali, nakutuma mpaka kwa mchawi. Mwambie nimesema awache uchawi ama akufe. Namba 3, mwambie hivi, ripoti nimetuma na kwao. Kama wachawi hawawachi uchawi, mwambie tuta make sure tumeua shetani mwenyewe, maana shetani ndio producer. Tukiua shetani, ukitaka kumaliza pombe kwa kijiji unafanya aje? Si unaua mwenye anatengeneza pombe? Si pombe itaisha. So mnipea time nimalizane na mchawi huyu na shetani ili mahali wanatoa ikose. Nimesikia kuna mchawi mmeita Mungu wa Syokimau, sijawahi jua. Kwa hivyo kuanzia leo nikifika Syokimau, Mungu wa Syokimau hapa. Leo mmenimaliza Mungu wa Syokimau. Leo nikifika Syokimau pa Mungu wa Syokimau. In the mighty name of Jesus. Mami, nimekuponya kwa jina la Yesu. Ndio pokea uponyaji popote uendapo upone in Jesus name. Ile spray yangu imebaki ni moja, nitaipeana yote, hata asinipe pesa. Amka, enda uketi. Wageni wengine tusalimie. Ana hata wageni mugeka kae hapa karibu na mimi. Oh, ulikuwa unaenda jabu nyumbani. Nitakufurusha mpaka mimi unaendanga nikimaliza ibada hivi. Sema amen. Fungua hiyo microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kadu Mulinge kutoka Mlolongo, nimekuja na Jackie.
Nakuja na Jackie. Hiyo nani ana nini? Mami, mzee ako wapi? Mzee ako wapi?
Ako nyumbani.
Na wewe uko wapi?
Eh?
Na wewe uko wapi?
Eh, mi niko hapa Mlolongo.
Na wewe uko wapi? Uko Mlolongo. Na mzee ako Mlolongo?
Hapana.
Kwa nini uliacha mzee nyumbani?
Ninafanya kazi. Kuna kazi ameniwekea hapa Mlolongo.
Unafa. Kwa nini unapenda kukaa hapa na yeye anakaa nyumbani? Ninaona siku moja mkigombana, ambao ukimwambia kazi, mimi heri niwache nikuje tukae basi nyumbani sisi wote.
Eh, ni kweli.
Nikasikia mnanunua mbuzi nyumbani, zinaisha, zinapotea, kila kitu inapotea kwa boma.
Eh.
Roho Mungu ananiambia kwamba ulikuwa unafika mahali ufunge hiyo kazi.
Eh, nilikuwa nimefika mahali nifunge. Eh.
Nasikia Roho Mungu ananiambia kwamba umekuwa ukiyapitia sana mpaka unajiuliza kwa nini mimi napitia. Naona mtoto msichana yuko wapi?
Msichana wangu
Mtoto msichana wako wa kwanza yuko wapi?
ako JKUAT, ako Jomo Kenyatta.
Naona ukisema nimetoa pesa mpaka mnagombana, mzee unasema mimi unaniachia mzigo, ni kama mimi ndio namsomesha.
Anamsomesha mzee.
Sasa kuanzia dakika ukitoka hapa na ukirudi pale, muombee sana apate pesa zaidi ya hizo ako nazo. Maana naona kila wakati unafika mpaka kwambie zile uko nazo shopping unatoe, lakini Roho Mungu anasema umsimame ndio yule mtoto asome zaidi ya hiyo.
Amen. Amen.
Kitu ile kingine na inua mkono juu. Isha hii. Wewe ndio uko na shida ya mgongo ama ni mzee?
Ni mimi.
Nafungua biashara udada kwa jina la Yesu Kristo. Chukua kila kitu. Chukua hizo vitu zote, muachilie biashara zake. Nimekufungulia pesa na kumaliza life, na kumaliza life, na kumaliza uende, kumaliza uende, come out. Chukua hizo, fungua biashara zake, fungua, toa hiyo mgongo haraka. Toa hiyo mgongo, toa hiyo mgongo, toa hiyo mgongo. Naomba hii mgongo itolewe, hii mgongo itolewe, hii mgongo itolewe, hii mgongo itolewe, mgongo itolewe, mgongo itolewe, mgongo itolewe. In the name of in Jesus name. Haya, twende kwa mwingine haraka.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Ruth Mbowe, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Mimi pia nimekuja kwa niaba huyu dadangu alialikwa na Jackie and then akaniambia you have to escort me, so I did that.
Naona kaburi nyumbani ni ya nani? Nyumbani kwenu naona kaburi kwa hii boma ni ya kina nani hizi?
Sijaambiwa chochote kuhusu.
Si ya leo na si ya jana. Kaburi ni ya kitambo na ni kwa boma hii.
Kumekuwa na makaburi kadhaa watoto wa mamangu.
Wewe ni msichana ambaye kwa ile boma unang'ang'aniwa sana.
Kweli.
Mara mingi wewe unabebwa kama mayai tu.
Kweli.
Imekuwa hata ukipata maisha na mwanaume ukae, unafika mahali unamwambia eli nirudi kwetu mimi.
Sure.
The divinity concern of light education nabii. Kuja kwako hapa umeishi maisha, uliandika nyimbo kwa akili uwe mwimbaji, hiyo kitu ikakuja ikakutoka.
Sure.
Nimeona ukikaa kwa boma, lakini mara nyingi mwanaume aliyekuahidi anakuoa muishi na yeye kwa amani. Imefika mahali akakutesa ukasikia hata sitaki ndoa.
Kweli.
The divinity cause of a light education contabinai. Roho Mungu anasema kwamba kukuja kwako hapa unataka ufunguliwe.
Sure.
Pia kazi, pia maisha yale unakaa ni ya kusumbua.
Yes. Yes.
Ninasikia sauti inalia ya mtoto mdogo.
Yes.
Huyo mtoto yuko wapi?
Mzee alimuiba.
Kwa nini mzee aliiba mtoto na akaenda kutesa mtoto? Nasikia sauti ya mtoto mdogo mbali sana.
Kweli.
Na nikasvina devastation light acute masaida the nation frontier light the over. Huyu Mungu ananituma leo, mtoto huyu ninaona anateseka. When I prophesy, some people they will cry. But a pastor wale wa uongo angekuwa anamwambia pastor amesema prophesy. Zile kanisa uongo wako na techniques, wako na microphone mbili. Nikiongea hivi unasikia prophesy man of God. Hiyo sio unabii wangu.
Mimi ndio natabiri, sio hao mang'ombe wa kuchukua microphone yangu. Prophesy, man of God. I don't want that spirit ya uongo. Mimi natabiri mami, kama ni uongo sema hii ni uongo, nisonge mbele. Madam huyu nimemwambia vizuri, alipata mma akampenda na roho yake yote, lakini alivunja roho yake. Mbeana microphone wewe, ama nikuangushe na wewe? Kitabiri ukianza mchezo mimi nitakufurusha. Oh, msikuambia. Number 2. Ninaona umekuwa na njia nyingine, hata umechukua mume mwingine tena.
Ndio.
Lakini hata tena umemchukua huyu mume mwingine anakusumbua.
Simtaki tena.
Tena ukifika mambo ya tendo la ndoa, mapenzi hautaki.
Kweli.
Unasikia ni kama anakuwekea ulimi wake ni kama unakula makaratasi.
Kweli.
Unajua mimi naenda pole pole. Unajua kuna mtu hata akikukisi unasikia ni kama anakuwekelea makaratasi kwa mdomo. Kana sio amen. Lakini mami nimekufungua leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Dada huyu ameamua waachana huyu mwanaume. Na unaniambia unaweza kunirudishia ule. Ule naona ako na mke mwingine. Lakini nikurudishe uende uone mtoto.
Amen.
Na mikono yako juu. Nafungua kibali yake ya kuimba. Nafungua neema yake ya unabii. Kwa jina la Yesu Kristo. Sina time ya kuangusha sasa hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mwingine? Haya, pea huyo mwingine. Nikutoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Jacqueline Mwende. Nimekuja wakati nimeleta huyo kijana nikakwamia tu hapo.
Oh. Ulisema hutaki kuanguka. Uliambia watu hiyo kanisa niliona inaangusha watu, sitaki kwenda ataniangusha. Kwa nini ukaongea namna hiyo?
Kuongea tu.
Eh? Uliongea ama hukuongea?
Nilisema.
Ulisema. Sasa nataka nirudie. Uko na boyfriend na huyu boyfriend anataka mkae mupange maisha. Lakini boyfriend huyu ni mjanja kuliko wewe. Eh?
Ndio.
Si ni wako mami?
Si ndio?
Sasa unanyamaza ya nini na si ndo siakwa na si ndo siakwa. Halo, sia mutongo ile sia mutongo. Sia mutosi ni za muto. Halo. Umepokea neema, nimeachia hapo. Wewe niongelesha ule uko kwa kona, ni kama unakaa hapo kama umekuja leo kuniangalia hapo. Sio maju. Anaepa na mimi naona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mrembo.
Asifiwe tena.
Kabisa.
Kwa majina naitwa Christine. Nampenda Yesu na nimeokoka.
Unaitwa Christine jina moja kama punda.
Christine si hapana.
Chakula wewe sio kimau. Christine. Ulimaliza form 4?
Bado.
Unang'ang'ana? Lakini mimi naona uko na boyfriend. Na utasoma kweli? Kwa nini uko na boyfriend na uko form 3, form 4?
Form 3.
Form 3. Wewe ulichoma shule?
Hapana.
Najua ile story ya kuchoma shule inafanya nistuke. Haujachoma shule?
Hapana.
Wewe ni mzuri.
Eh.
Lakini mbona uko na boyfriend? Oh, utamu wa dunia. Sawa. Sitaongea na huyu ni mwanafunzi, acha nimwachie hapo karibu na kitunguli. Nitarudi baadaye. Sasa ningekutoa kanguo kidogo. Kuna mtu anakujua hapa? Sawa. Usiwaambie boyfriend gani. Ni kazini yangu alikuwa anaongea. Si wewe hujaharibika. Sema amen. Hii kanisa ukienda unaambiwa kama story zako mpaka hata nimeogopa kwenda hii kanisa. Usiogope. Haya, pigia Yesu makofi mazuri jameni. Nashukuru nimeona neema imetosha. Ukikaa kanisani kutoka asubuhi mpaka saa hii tulikuwa fasting. Kama mimi sio. Hebu niwaambie kitu. Ati wewe unaenda ukaa huku, tumekaa hapa ndani. Mimi sinanga haja siku hizi na nyinyi. Hata uende huko nje ukae, sina haja na wewe. Mtu nilikuwa na haja na yeye ni Faith. Faith.
Neema ya Mungu uliachia wapi? Mimi si mzuri, mimi ni kabaya tu. Lakini mimi kitu nawaelimisha ni neema. Unaona unabii yako imepungua bado inaendelea. Unacheza mpaka na oh, kuna mwingine? Sawa, tumalize ndio niende kwa Faith. Sikuwa nakumbuka kama kuna mtu pale. Unajua umevaa nguo nyeusi, next week white. Ndio nikuona. Haya, tukiende mwa. Tukwane mswaki.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Haleluya.
Kwa majina naitwa Cecilia Kemunto. Nimeokoka.
Kate.
Pastor, jana nilikuja.